Imekosekana Tanzania peke yake. Dola sio fedha ya Tanzania. Dola ni fedha ya kigeni, ni fedha ya nchi nyingine. Mheshimiwa Spika, tunaipataje dola? Tunaipata dola kwa kuuza bidhaa nje, tunaipata dola kwa kupata msaada, tunapata dola kwa kufanya mkopo. Mheshimiwa Spika, angalia vitu tunavyouza nje, halafu uangalie kama taifa miradi tunayoitekeleza hapa nchini. Utapataje hiyo balance? Hii ni hesabu ya kila mtu. Tuangalieni miradi tunayotekeleza kama taifa. Hakuna nchi hapa kwenye SADC inatekeleza miradi mikubwa kwa mara moja kama Tanzania. Wala hakuna nchi Afrika Mashariki, wala hakuna nchi Afrika Mashariki inatekeleza miradi mikubwa kama Tanzania. Sasa niambieni, tumeuza mazao kwenye dhahabu, tukauza kwenye kilimo, tukauza na baadhi ya wafanyabiashara moja moja, and then hizo ndo zilizoleta inflow ya dola. And then angalieni materials zinazoingizwa kwa ajili ya kujenga reli, kujenga Busisi, kujenga vituo vya afya kila kata. Angalieni hivyo vile vitu ambavyo vinatumika kwenye miradi vilivyotoka nje vyote havijanunuliwa kwa shilingi. Mheshimiwa Spika, lazima pawe na imbalance kwenye hiyo. Tunafanyaje? Tumepitisha mkakati kama nilivyowaambia, linapotokea tatizo serikali ya Samia Suluhu Hassan inatafuta suluhisho. Tumepitisha mkakati kwenye baraza la mawaziri na tunaenda kuanza kutekeleza tarehe 1, ambao unaleta suluhisho la kudumu in long run kuhusiana na haya masuala ya dola. Dola sio fedha yetu. Lakini na lingine, tumepitisha sheria ya kuweza kuwapa miradi wakandarasi wazawa, na hii nitatoa rai, nitaweka msisitizo kwenye hotuba kuu. Sasa wakati mwingine miradi mingi tunawapa wageni, alafu hata kama tulikopa fedha wale wanapeleka kule, wanawalipa wakandarasi wazawa kwa fedha ya shilingi, alafu baadaye tunasema dola imepotea. Sasa kama ilitoka nje na ikaenda nje, unatarajiaje iwepo? Lakini si hiyo tu, kila kitu tunataka pia kufanya manunuzi kwa dola.
Mheshimiwa Waziri, dakika 3 malizia.
Mambo mengi tunataka tufanye manunuzi hayo kwa dola. Tunatengeneza pressure ya dola kuwa kubwa kuliko ya shilingi. Haya Mheshimiwa Spika, nitayatolea mwongozo pale nitakaposoma bajeti kuu ya serikali. Otherwise, Mheshimiwa Spika, tumepokea hoja vizuri kwa waheshimiwa wabunge, tutazifanyia kazi zile ambazo ni ushauri, lakini niwaombe waheshimiwa wabunge, tupitisheni bajeti hii, na tutakapokuja kwenye bajeti kuu ya serikali tutapata fursa ya siku nyingi kupokea ushauri, lakini pia tutapata fursa nzuri ya kupokea maoni yenu na maelekezo yenu, na tutapata fursa ya kujadili yale ambayo ni ya kisheria. Hii leo hii ni bajeti ya ndani ya wizara ambayo inahusisha mafungu yaliyoko ndani ya Wizara ya Fedha. Na Mheshimiwa Spika, nikiwa namalizia huku nikimtakia heri ya kuzaliwa mke wangu ambaye amezaliwa tarehe kama leo, nipitishieni tu hii bajeti ipite ili msiharibu sherehe yangu ambayo ipo, na nilikuwa nadhani baada ya kazi kubwa ya mwaka mzima.